Nilikuwa nimekaa hapa napitia pitia kwenye mitandao ya kijamii eh. Kuna taarifa nimeiona hapa, kuna watu wanataka kubadilisha majina yao Jumatatu waitwe wakina Ali Kamwe, kutoka kwa Ali Kamwe aanze kuitwa Eli. Sasa unajua mpango wa Yanga ni kuwavuruga Simba eh? Na silaha pekee ambayo Simba amebaki nayo sasa hivi kwa mashabiki wao ambao wanaipenda na wanajua kabisa ni mchezaji pekee ambao wanamtegemea ni Elie Mpanzu. Hakuna ambaye anaweza kabeza uwezo wa Elie Mpanzu. Nimejaribu kuzungumza na watu wangu kama wawili watatu kabla ya kuja kufanya hii interview na nyinyi. Nimepata habari ambazo zinaweza zikawa habari mbaya sana kwa wanasimba, kama ambavyo niliwahakikishia kwamba Balla Conte hawezi kucheza klabu nyingine yoyote katika ardhi ya Tanzania zaidi ya Simba, zaidi ya Yanga, na ndicho kilichotokea. Na hata watu walitokea baada ya hapo wakaanza kuzungumza mambo mengi sana, ila kwa vyanzo vyangu vya habari nilivyokuwa navyo, 75% mpaka sasa ya mazungumzo kati ya wakala wa Elie Mpanzu na Yanga yanaendelea vizuri, na kuna ofa ambayo Yanga wameitoa kwa Elie Mpanzu, sidhani kama Simba wanaweza wakaitoa kama wameshindwa kumuofa Shabalala. Sasa pressure ambayo Yanga wanazidi kuiweka kwa Simba italeta mambo makubwa sana. Ninavyozungumza na nyinyi sasa hivi, huyu mtu ninayezungumza naye yupo kwenye kikao pamoja na Engineer Hersi pamoja na wakala wa Elie Mpanzu. Masaa mawili yaliyopita ndo Ally Kamwe kaposti story kwamba anataka Jumatatu anakwenda mahakamani kubadilisha jina kutoka kwa Ali Shabani Kamwe aanze kuitwa Eli. Na hii ina maana gani? Hii haijawahi kutokea Elie Mpanzu akawa ni mchezaji mbaya. Imekuwa ni propaganda tu ambazo Yanga walikuwa wanazalisha ili kuwadhoofisha baadhi ya watu. Sasa kitakachokuja kuwauma watu zaidi, msimu huu Elie Mpanzu alikuwa anajitafuta kuizoea ligi ya Tanzania. Anakwenda kukutana na wachezaji ambao wameshajipata, wako vizuri, timu iko compact, yeye anakwenda kuongezea kitu pale. Kuna bomu ambalo Engineer Hersi analitengeneza nchi hii, tunaweza tukaona mafuriko ya vikombe katika kila kona kutoka katika klabu ya Young African. Kwa nini nasema hivyo? Unaweza ukaangalia wameshampata Balla Conte, kiungo mmoja mkata shombo hatari sana, haijawahi kutokea, mrithi sahihi kabisa wa Khalid Aucho. Sasa hivi anachokwenda kufanya Engineer Hersi Said, anakwenda kuleta balaa lingine kwenye mbavu ya pembeni. Hebu jaribu kupata picha. Unamtoa Max Mpia Nzengeli akiwa amechoka, unamuingiza Elie Mpanzu Elminho, au unamtoa Elie Mpanzu unamuingiza Max Mpia Nzengeli. Sijui kama unanielewa. Yaani kuna namna ambavyo, alafu mbavu hiyo hiyo una mtu kama Shabalala anakuja anamwagika kama maji. Sijui kama unanielewa ninachokwambia. Kuna namna ambavyo Yanga wanatengeneza timu alafu wanataka kuiimarisha. Kuna mazungumzo ya Yanga pamoja na Hussein na Shabalala yamefikia pazuri sana, lakini Shabalala yeye ndani ya nafsi yake, ndani ya moyo wake anawasikilizia tu Simba wampe kile anachokihitaji, lakini Yanga walichokifanya wameongeza asilimia kadhaa juu ya kile ambacho Shabalala alikuwa anakihitaji. Sasa kama Simba wameshindwa kumpa ambacho anakihitaji, hitaji lake lilikuwa ni kupata labda mbili, Yanga wameongeza zimekuwa 2.5. Kwa namna yoyote, hata kama anaipenda Simba kiasi gani, Shabalala msimu huu kama Simba wasipokuwa makini, Shabalala anakwenda kuvaa jezi ya kijani. Unaweza ukaangalia ule upande ambao yuko Shabalala, yuko Elie Mpanzu, na ujue kabisa Elie Mpanzu ni versatile players, anacheza pande zote mbili, winga ya kushoto, winga ya kulia, lakini anaweza kucheza katikati kama namba 10. Kwa hiyo unaweza kuona Yanga wanakwenda kujiimarisha kiasi gani. Kwa mimi niseme kitu kimoja, Elie Mpanzu ana 90% kwenda Yanga mpaka tunavyozungumza. Sasa ni wao Simba kuamua kuwazuia Yanga kwa kumzuia Elie Mpanzu. Na hapa ndipo uongozi wa Simba wanapofeli wakati wote. Unatoa stori nyingi ambazo ni za uongo, unaongea maneno mengi ambayo ni ya kufurahisha tu jamii. Watu tulikuwa tunasema toka mwanzoni Elie Mpanzu yuko Simba kwa mkopo. Sasa leo hii Yanga hawazungumzi na Simba kuhusu Elie Mpanzu. Yanga wamekwenda kuzungumza na Simba Na amini wameweza kuzungumza na wakala wa Elie Mpanzu kwa sababu sio mali ya Simba na Elie Mpanzu hayuko. Mwalimu Fadlu Davids ameachiwa sasa hivi kama ambavyo umeona, ameachiwa yeye ndo aamue nani atoke nani abaki. Kwa haraka haraka hii tu ni viongozi wanaamua kukimbia lawama, kumsukumia lawama Fadlu Davids ili likiwaka la kuwaka iwe rahisi kumfukuza, wao ndo wachukue timu.
Lakini Simba anakuambia kwamba ni mchezaji ambaye ana mkataba.
Mkataba wa Elie Mpanzu na Simba, kama kuna kiongozi yoyote au kuna mtu yoyote ambaye anaweza akathibitisha haya ninayoyasema, atoke front athibitishe. Niko dhari kumpa kiasi chochote cha fedha atakachokitaja, ila nina uhakika 100% kama nilivyokuwa na uhakika na ishu ya Balla Conte nikawaambia kabisa, na leo tena na uhakika na ninawaambia tena, Balla Conte kama ambavyo amesaini Yanga ndivyo ambavyo Elie Mpanzu Simba wasipokuwa makini atasaini 90% mpaka anavyozungumza sasa hivi.
Lakini tumeshuhudia kwamba mwenyewe juzi akiandika ujumbe kwamba ataendelea kuhudumu kwenye klabu ya soka ya Simba kwa msimu ujao. Nini ambacho kinakupa matumaini ya kusema kwamba atakwenda Young Africans?
Ushawishi mkubwa wa Engineer Hersi Said, maslahi binafsi ya mchezaji, project kubwa ambayo Engineer Hersi ameiweka mezani. Simba mpaka tunapozungumza sasa hivi ni kama hakuna project, ni kama hawajui nini ambacho wanakitaka. Imefika hatua sasa, leo tumemwona Debora Fernandes Mavambo ameiaga klabu, sio klabu imeaga mchezaji. Sasa hivi ni mchezaji anaaga klabu. Huyu ni mchezaji wangapi anaiaga klabu ya Simba? Watatu eh? Kama watatu eh? Sasa unaweza ukaona ni namna gani ambavyo kuna shida kubwa sana na kuna moto mkubwa sana unawaka chini kwa chini. By the time tunakuja kugundua tayari kibanda kimeshateketea, ligi imeanza. Sijui mashabiki wa Simba watakuwa wageni wa nani.
Kwa wana Simba wakae mkao wa kufahamu kwamba huenda Elie Mpanzu akaenda Young Africans.
90% mpaka tunavyozungumza hivi sasa, Elie Mpanzu anakwenda kuvaa jezi ya kijani, na chochote kikitokea itakuwa ni kwa sababu tu nimewashtua Simba, watakuwa wamefanya maamuzi ya haraka, na hawatamchukua kwa pesa ndogo, watamchukua kwa pesa nyingi sana.
Si yupo kwao?
Hayupo kwao. Elie Mpanzu yuko, alikuwa Simba kwa mkopo.
Una uhakika?
Nina uhakika, na yeyote ambaye anaweza akathibitisha maneno haya tofauti na haya ninayosema, atoke mbele aseme kama ambavyo niliwaambia, ninaweka milioni 1 ambaye ataweza kuthibitisha kwamba Balla Conte hatacheza Yanga, aje na ushahidi mwingine, na atakapo saini sehemu nyingine yoyote nitampa mtu milioni 1. Wakaandika matusi na maneno mengi sana kwenye comment. Balla Conte mchezaji wa timu gani sasa hivi?
Yanga.
Da Young Africa. Milioni 1 yangu kibindoni, naendelea kula maisha.
Na Zimbwe?
Zimbwe Junior ni mazungumzo, mchezaji anatamani kubaki, ila maslahi yake anayoyataka ndo changamoto. Na Yanga kila ambacho anakitaka kwa Simba wameongeza asilimia kama 2 au 5. Kwa namna yoyote Simba wakishindwa kumpa, automatically Zimbwe anakwenda Yanga. Kwa hiyo hivi vyote ninavyozungumza hivi ni kwenye kama nyinyi wataalamu wa kuangalia movie, ni loading ile process sasa inaanza kuload. Tuko katika hatua za mwisho, tuko kwa asilimia kama 80 90. Hawa wachezaji wawili wote wanaweza wakaenda kuvaa jezi za kijani. Hajanyakuliwa juu juu bro. Balla Conte Simba walitaka kupita mlango wa uwani, Yanga wameenda kwenye mlango wa kibarazani, wamekwenda kuchumbia, wameenda kuposa kwa kufuata utaratibu. Simba wakataka kwenda kuposa kwa kutumia mlango wa nyuma chini ya miembe huko, ndio maana imekuwa hivyo ilivyo. Lakini pia Simba walichokifanya sasa hivi wameona kabisa hii vita ya kupambana na Yanga kwenye kupata wachezaji imeshakuwa ngumu. Simba wanafanya nini sasa? Au viongozi wa Simba wanafanya nini ili kujiepusha kwenye hili balaa? Walichokifanya haijawahi kutokea. Naomba unikumbushe, na yote ambaye nakumbuka ataniambia ni lini klabu ya Simba imetoa kibali kwa kocha kufukuza na kutoa majina ya wachezaji. Na Fadlu Davids bila kujua kwamba huu ni mtego amewekewa, naye ameingia kichwa kichwa. Kuna listi ya wachezaji ameambiwa kwa wewe taja mchezaji, na yeye ametoa listi, namtaka labda Ali Kamwe yuko klabu ya Yanga, atakuja kucheza kama midfield, namtaka fulani na klabu fulani. Kwa hiyo wao sasa viongozi wanasema sisi, kwa hiyo hii timu inayotengenezwa sasa hivi ya Simba haitengenezwi kutokana na kamati ya usajili quote and quote, kama ambavyo wanasemaga siku zote. Wao wameshajichomoa.
Kwa hiyo sasa hivi timu inatengenezwa na mwalimu Fadlu Davids, ili sasa msimu unaokuja chochote kikitokea wawe rahisi kumtimua Fadlu Davids, viongozi wakae pembeni waseme ndo tumechukua timu, ndo tunaenda nayo. Hiyo ni janja janja, kwa sababu wamejua kabisa tayari wameshapigwa za uso nyingi na Engineer Hersi. Sijui kama unaelewa.
Na huyo Fadlu Davids ambaye unamzungumzia hapo ushasema sio kocha.
Hamna mwalimu pale. Mwalimu huwezi kuwa na njia moja tu. Nataka nikupe mechi moja ambayo unaweza ukawa ushahidi. Kocha wa Yanga kwenye dabi alijua kabisa kwamba Fadlu Davids formation yake ni 4-4-2, kamaliza, si ndio? Yeye kocha wa Yanga alichokifanya akaamua siku hiyo kwenye dabi akaweka viungo hawa watatu, akamweka Khalid Aucho, akamweka Duke Abuya, akamweka Mudathir Yahya. Hawa wengine wote hawa kazi yao ni kuvuruga. Midfield ya Simba yote ilivurugika. Lakini mpaka dakika ya 90 mwalimu ushtuki ufanye vitu tofauti ili upate unachokitaka. Kwa hali ya kawaida mimi toka Fadlu Davids anaingia katika ardhi ya Tanzania alibebwa na wachezaji ambao wamewakuta. Kwa hiyo sio kocha useme kwamba anafiti kwenye ule mfumo wa Simba kama wakina Uchebe, kama wakina kocha mbalimbali ambao wamepita, Gomez na wengine ambao wamepita Simba. Sio kweli. Fadlu Davids bado ni kocha ambaye yuko kwenye kiwango cha chini sana. Kuna mtu mmoja atakuja hapo chini atatukana na kuongea kwamba mbona ametufikisha fainali. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ile fainali ni jasho na juhudi za wachezaji binafsi ndio zimewafikisha pale, ila sio mbinu za Fadlu Davids.
Kushukuru sana.